Vile nimekwambia ile nikifanya kazi parastatal, nikikatwa mshahara 45,000 nikibudget, nilipia huyu na huyu and my younger sister mwenye ako ushago. Literally. And this is what they do to me. Like mimi ndo nategemea kwetu. My uncle or our uncle alimkataa juu alifail, but I took up the responsibilities. Anajua we are orphans. Tuko watatu, I'm the oldest. Hii ni kiburi tu amejaza juu ako na mwili na kutumia pesa zangu. Na ile 5000 inaliniomba. Kumbe mlienda kuvutia bangi nyinyi wawili.
Ni aje mzito? Oya. Ni aje? Nikusumbue tu kidogo kufanya. Hata madamu unaweza sikiza. Sina no. Nikuulize kwa fine, lakini ninaitwa tu Steve. Mimi nawaomba tu mnijenge, sisi ni content creators. Niko na jamaa lakini na record, usijali. Acha niwaonyeshe content gani, kama mna habari ama hamna habari. Hii ni kuonyesha. Hamjaona sura kama hii?
Ama
Madama wewe.
Tuambie.
Na nyinyi ni fan wa TikTok hivi? Ama YouTube ama anything tu.
YouTube mimi na watchingi, lakini TikTok.
Not a fan. YouTube, ukiwa YouTube sana, kwanza hapo ndio tumemeja sana. Acha niwaonyeshe, nachukua data hapa dakika moja, naona inanisumbua juu ya nini? Dakika moja tu, poleni sana. Na ile nasema anayeomba ameshinda mtanaibia. Si ndio?
So ukiendelea mashughuli 1 2 1 2 2 hapo.
Mnafika Tawa ama? Oh. Si ati umpeleke lunch. Mwende lunch bana.
Lunch ni mambo ya baadaye. Hiyo. Ni sasa ni 1 2 1 2 2. No.
Nasikianga Nairobi mtu akikwambia shughuli zake ni 1 2 1 2, ogopa huyo mtu. Sijui kwa nini wanasemanga hivyo.
Nairobi. Nairobi gani?
Ukisikia tu mtu anasema unajua tunafanya shughuli gani Nairobi, ati tuonyeshe siri. Ati shughuli yetu ni 1 2 1 2, unajua 1 2 1. Hii 1 2 1 2 ni shughuli gani?
Sasa hizo si mambo yangu na bibi yangu hapa.
Hebu angalia. Comrades Flavor.
Tunaweza ama itachukua tena.
Oh, slide to slide to slide. Maana kazi yangu tu ni kuchokoza watu wako wawili. Watu wako watatu sichokozangi sana, ni wawili wawili tu.
Nyinyi ndo wale wa mnaachana na watu.
Hata watu wachana. Ni watu wachana. Unajua ndio uachane na bibi yako, utapata mmoja wenu ndio mkora. Sasa wewe, bibi ama nyinyi wote.
Lakini jina sijaiona.
Comrades Flavor. Hata kidogo.
Kabisa kabisa.
Mni subscribe, hata wifi inatembea nayo ya kampuni hapa. Sitaki mtoe excuse yote mami. Subscribe tu, nibonyeze subscription tafadhali. Msipo ni subscribe nitawaachanisha kama nyinyi ni washirati, nyinyi washirati.
Baba tena.
Hapo usiangalie data. Wifi lazima tu subscribe. Enda tu wifi hapo utafute tu Steve's phone.
Lazima uweke iPhone.
Acha ni. Hivyo ndio inajiita. Si mimi niliweka, unajua. Unajua mimi si Mjaluo sana. Acha niweke kwa shade, nimeona nini yako ni dark.
Mimi natumia nini tap screen. Natumia
Hiyo ndio washirati Nairobi. By the way, watu kama hao ndio na wanasanga kirahisi. Je, baby girl, mniishi pamoja?
Eh.
Ana chatting hivi kwa bedroom? Asante. Hata ushaletwa kwa daktari. Sasa fika YouTube. Tushajua shida. Ana chatting.
Utajuaje sasa?
Enda kwa wifi sasa, tafuta tu Comrades Flavor.
Aha, wifi.
Sasa nyinyi wenye mna chat hivi, umesema naiweka hivi greater than. Nakumbuka wale watu high school walikuwa wamejua vile wamepanga chapati, wamepanga nini.
Ni nieke.
Pesa zingine juu nimeweka hii ni juu ya watu wa mat. Pesa zingine naongelesha.
Acha kuonea watu wa mat. Sasa si hata si
Aki.
Hapana.
upanda mat. Si hata si upanda mat.
Nyinyi ndo wale mnakaanga hivi.
Hapana.
Mkinini mnasomanga message za watu.
Ile.
Tusome tu.
Acha kutu accuse.
Ah, sikukuaccuse.
Ni msherati weki hizi screen hata
Eh eh. Ukiwa kwa gari usichungulie. Unachonitaka.
na atachungulia nini iko uweki kitu mbaya.
Sasa hivi tunaongea na bibi yangu.
Nini mnaongea kwa mati yenye mngeongea kwa nyumba? Unangoja tu fika kwa mati ndio uongee na bibi. Mkubwa, mkubwa nawaona sana na kuona sana. Sema tu kweli.
Ai, hapa kuna kitu.
Yeah. Hapo hakuna kitu hapo. Shukrani.
Hey, sasa ndio nimeanza kumshuka.
Unajua kia hata na mamia ni hapo Comrades Flavor. Flavor spices. So ukipata time mkubwa na shahema, yaani ameona tu ati tunachanisha watu akaisha.
Ah.
Akaisha.
Ni kuachanishie bibi leo basi.
Ah, usiku.
Tukupate leo, najua huwezi kosa siri hapa.
Aje sasa.
Hmm?
Aje sasa.
Huwezi kosa.
Mimi niko sawa.
Huwezi kosa mpango wa kando. Niliambiwa mwanaume kamili kabisa lazima kuwe na mpango wa kando na bibi. Ni ukweli ama uongo?
Ya kwangu mimi hapana. Hiyo.
Sasa unadhani kuna mwenye anaweza kubali? Hata wenye upatikana ukubali. Mami, unadhani anaweza kubali ako na mpango wa kando?
Hawezi kubali.
Sasa anasema tu kwake hapana nini.
Eh.
Unielewa.
Anarudingi usiku ama anarudi on time?
Sometimes on time.
Unajua uko kwa daktari na utapata tena hiyo opportunity.
Sometimes on time.
Sometimes late kidogo.
Sometimes late.
Kuna time ashailala nje.
Yeah.
Naona sasa tunakutana na daktari. Kuna time ashai kuambia pesa haitoshi. Hivi story za jaba, unajua nini, lakini ukiangalia vizuri story nao ni za jaba.
Ni za jamba. Kuna zote mingi sana. Hata sema hakuna ziko. Si ndio?
Ah, uongo.
Haya, tuendelee tu tusimame tu.
Uongo.
Na nasaidia mama yako, na unajua ni vizuri ujue kuwa uko peke yako ama uko na wengine.
Mm.
Ndio hata ukisolve shida, jua hii shida unaweza isolve aje.
Mm.
Juu unaona ukijifanya tunamtetea na unaumia, kuna mtu atakusaidia.
Mm. Mm.
Nasikia sasa hii ashasikia hadi ma call sasa zimeanza kuwa mingi juu ni kumoto. Umesema na chat hivi usiku, lakini
Eh, hivi kwa giza ile ya kiti.
nikusaidie kujua ukweli ama utaki.
Saidie.
Uko sure?
Eh.
Umejiamini? No, mama kuna issue. Vile una chat kwa giza, una receive simu kwa choo. Huwezi vile.
Choo jamani, na nasikia sauti yangu. Mimi nakuanga na sauti kubwa kwa nyumba bwana, hadi anajua. Niko na sauti kubwa.
Tuwezi buy hiyo bado. Mama endelea kuniambia. Kwa saa zingine anatoroka kwa nyumba.
Saa ingine anajifanya hivyo, anaenda balcony, kumbe hata si balcony anaenda. Mi niko ile ya kuchungulia kuinama, sijui kama unaelewa. Hii unachungulianga tu na jicho moja tu ukinini, ukiinua ka curtain.
Lakini ukimsikia vizuri unaona yenyewe huyu jamaa vitu haziendi vizuri.
Hey.
Kubwa unachungulia.
Sasa akirudi kwa nyumba, akuile ya unajua mtu wanga anajisuspect. Mtu anajisuspect anajua hapa amefanya kiubaya. Sasa kule ya
Mko na mtoto kwanza ndio nione.
Ah, yeah. Mmoja.
Mko nao mmoja. Naambiwa wewe ni mrefu juu hizi shida nazo zishafika kwa daktari mkubwa, unless wewe ni mkora zaidi.
Sasa si mrefu.
Sasa naambiwa mama ndiye akuje juu au ukuje chini.
Ah.
Mimi nilisharefuka kidogo. Na juu umenitusi lazima ukuwe nyuma yangu, wewe ndio wewe ukuwe mfupi. Si unaona yeye ndio mfupi sasa.
Ah. Kwa sasa.
Kwa sasa. Kwa balcony nini, unajua si vizuri. Okay, uko na mpango wa kando wangapi sasa?
Ah, hiyo nayo sina.
Of course haiwezi sema kuna, but nitakusaidia hapo. Ukipata kuna mpango wa kando unapanga kufanya nini?
Sahii nipata kuna mpango kumwamini yeyote ni yenye nimemwamini. Hey, mi tunaachana tu for good.
For good.
For good tu tunaachana.
Sasa nisitafute juu mtaachana for good. Utaki kumforgive?
Sidhani.
Maybe alilewa.
Aizi. Juu ananiambianga kila siku ananipenda, how come saa ni cheat?
Unadhani kuna tu mwanaume faithful ukiwaangalia vizuri?
Sinana. Wako.
Sasa unataka kujaribu huko nje uone kama utapata mwingine mzuri.
Eh.
Wewe ni kama una regret kuwa kwa marriage. Una regret
Si regret kabisa.
kubwa.
Semaje?
Sitaki kusumbua mama sana. Kama uko na mpango wa kando unaweza taja tu ni wangapi to save your time.
Hiyo kwa na tena bado kumalizana na hiyo time, mimi kusema tu kweli sina mpango kando yote.
But once in a while ushaikuwa tempted, si ndio?
Hizo zile kwanza kuwa tempted but sijaifanya.
Mbona si ufanye tu mara moja ndio hii. Juu utashikwa juu ya tu ya kuomba akanyimwa.
Kuko
Sasa ili mimi ningekuwa yeye, ili hata angepewa tu ndio akiachwa hata ni save.
For me, mimi personally, the reason why sina hiyo mpango kando ni juu na respect kama bibi yangu. Vitu zile nafanya lazima nifikirie kuhusu yeye. Si kila kitu ninafanya tunafanya kwa my own benefits.
Wow.
Unaget? That is why I don't cheat.
Do you think your guy is honest? From the look of his answers.
For my side, I say yes.
Do you think if we check his phone he will not faint?
Yeah.
Should we check?
Yeah.
Right now?
Yes.
Hold this. Na wewe ukifaint pia usinilaumu. Cause nikiangalia simu yake unaweza sikia wanaume ni funny. Kuna mwenye anaita bibi yake mbochi. Imagine. Akitaka kukatia demu mwingine, hata anaweza sema wewe ni sister yake mdogo.
Mm-hmm.
Acha nikuonyeshe. Fungua simu tu uone.
Ndio.
Nyinyi mnaona hizi ka stories za ajabu, si ndio?
Ah, hizi nazo zinakuwa tu stories za ajabu.
Haya, hebu tuone hiyo jaba leo. Kisha kukubonyezea hizi vitu pia zenye zinakaa stories. Unajua hii ni nini?
Ndio.
Sija.
Oh.
Sasa amesema story ya ajabu.
Mm.
Ukipata na cheat muache kabisa, tusirudi.
Kabisa.
Nitakupatia boyfriend. Nataka pia another tall boyfriend.
Ah,
Si ndio?
Yeah.
Mama ndiye amesema ukicheat. Na mimi pia plugs, mimi ni plug niko nao wengi. Unaniambia tu your test. Nakutafutia boyfriend.
Yeah. Eh.
Na ya kitu.
Mwenye pesa ama mwenye hana pesa.
Mwenye si lazima ukuwe nazo. Sasa tutatafuta wawili.
Sasa hata yule lazy nyinyi mtatafuta tu pesa uko sawa.
Kwa sawa.
Haya.
Eh.
Kuna pale mwanamke amefika tu yeye mwanaume tu anapumua ako nayo sawa ni sawa tu. Unaona yeye hana test kwa wanaume, sema tu yoyote. Hata mwenye ako lazy uko sawa, mwenye amekufa uko sawa, bora ni mwanaume.
Aizi.
Si ni wewe umesema tu uko sawa.
Ai, simaanisha hivyo. Kai.
Unajua saa zile wako form 1, wakiwa
Wamefika ile point
Eh.
form 1 wanasema mimi nayo kama drive siwezi mchukua, anasonga songa. Form 4 anaireduce kidogo, anasema bora ako tu na do kidogo first year.
aingia first year.
By the time sasa nafika huko outside world, maisha inakuwa ngumu hadi anasema Mungu mimi nipatie tu weni.
Mm.
Si ndio?
I know.
Lakini si hiyo sinamaanisha amepitiwa na wengine pia. Ndio maana nafika hiyo point.
Ni unadhani wewe ndio wa kwanza kwa bibi yako?
Ai.
Huwezi kuwa.
Haiko iwe.
Kitu. Lazima ndio achuza sana wako na pesa ni wana si ni kweli?
Hapana.
Hataki kusema hiyo ukweli. Ndio mtaulizana, mtasema ati ulisema hivyo mbele ya kamera unaniaibisha.
Hiyo ndaanza kumshuku sasa.
Au usimshuku. Acha wewe ndio tunakushuku bwana. Hauwezi change story kwa yeye na ni wewe tunakushuku.
Sasa nataka kunivamia.
Si mama, hata screen yako inasema tu.
Screen yenyewe inaelezea kila kitu.
Ah, sasa sifai kuwa na privacy kidogo hadi.
Ya nini?
Privacy ya nini uko na familia?
Mimi unaona niko na privacy.
Sasa sasa umeshikilia iPhone.
Si hata wewe unashikilianga hivi.
Hata lakini vitu zako na vitu zangu ni vitu mbili tofauti.
Naweza tutafute people are telling you you are sweet.
Ah, yeah.
Mimi nakutafutia uzuri, bibi yako ameniambia yeye anataka tu mwanaume yeyote.
So, mimi kama si exist.
Honi, kuna msichana anakuambia mhoni.
Mwambie wangi hivi vitu bana. Come, did you come? Ai,
Kam gani hiyo? Yaani kam gani?
come ni moja tu.
Yaani kama tu moja. Hii ya kukuja.
Yeah.
Hiyo COME. Hiyo ingine sijui.
Kuna watu wanajifanya wajui ndio come sana. Unaona?
How? Red flag.
Unaona? Eh?
Red flag.
Hawa watu ati sijui ajui nini.
Yeah.
Haya, come, ndio tuangalie pregnant. Pregnant iko. Asijui mlikuwa mna discuss nini kwako, ni kwa wife.
Mm.
Yaani hiyo tu. Ni nyinyi mlikuwa mna discuss stories za pregnant kitambo. Ndio sitaki kusoma kitu iko kwa huyu ama muda kumkonaza. Na nataka mtu mwingine.
Oh.
Love. Love ni mingi, acha nikae sijui ana love watu wangapi.
Yeah. Ila mambo naweza angalia. Mimi sina stress.
Tulia tu, ni take time. It shows you how many people wameandikiwa love hapo.
Sawa.
Na kama hiyo love ni ya mtu mmoja.
Sawa watu.
Inaweza kuweza hadi pia unaweza nini hivyo. Unaweza andikia mtu love mara mingi na isome text moja.
Sina nazi confirm zote.
Nina mambo.
Pale tunasengenya bibi yako lazima nimwambie.
Singine wapi?
Hiyo ni wale kuandikia na alikuandikia message mingi ya love. Uko lucky hizo ni wale. Ah, ni gani sija squat.
Kai.
Maybe ulimake msichana mwingine squat.
Ati?
Maybe ulimake msichana squat na sianga.
Imagine sijaitumia hiyo. Ni kitambo.
Si labda ni yeye alitumia kitu ulimfanyia. Si wewe unatumia tena.
Oh.
Unajua ni yeye anajua.
Kama oh.
Ndio hiyo.
Sasa umeamini sasa?
Sijaamini. I'm not satisfied.
Ah, kwangu.
Bado I'm not that satisfied. Ni shingo upande.
Sio upande ya tunamuona.
Yako pia yako pia. Kama ulikuwa tu una accuse boy child ukidhani ni kumoto na labda moto inakukuja.
Bibi ni shida. Simuona mimi nimepeana.
Kai babe, sinajua tunachelewa kwenye tunaenda.
Hapana, hizo kwanza ni red flags.
Tulie, tulia. Amesema tu 5 minutes.
Sikia tu bibi anacha.
5 minutes tu. Umeona hadi mimi nimepeana tu.
Kai.
Hata ikiwa 10 minutes, hata ikiwa 1 million minute.
Hadi anaweza shika tena angalie. Nikuonyeshe.
Iwezi kuwa time yako ndio tunachelewa.
Mimi
Okay babe, masaa inaenda vibaya.
sijakataa lakini 5 minutes. Amesema tu 5 minutes.
Achana, achana, masaa haina shida. Shika hiyo. Una blame masaa imefanya nini sasa?
Ati ndio na shida. 5 minutes hawezi dedi. Huwezi kufa na 5 minutes.
Double plus 963 hash. Sio tuna naiba simu ya bibi yako. Hiyo ndo nimeweka kama yako tu. Then
Nakumbuka.
launch.
Nakumbuka.
Hiyo huwezi cram. Then unangoja results, yani ukilaunch unangojaga result then unaileta. Ukiona kitu tu imepigwa ding una smile kama hiyo nimeona imepigwa ding ding ding. Ding ding ni green lane. Huko ni green lane. Kama green lane ni kubaya.
Yeah.
Sisi pia tufanye vitu tumefanya kwako tuone huko.
Lakini ukiendelea kuangalia umeona sasa chini nilikuwa nasema si story ya jana. Kidogo tu. Ni pesa pesa ni ngoja tu confirm. Pole.
Au sija.
Yani mzazi.
Hiyo ni tension. Kama sijapata nini yenye nilikuwa nipate.
Ilikuwa tu pesa mzazi hapo kwa mtu. Anauliza kama nimefika.
Zitafuta.
Mbona?
Ah, unajua nikitafuta hizi words naenda hadi chini, alafu unajua most of the times wasichana wako na matext mingi kuliko wanaume.
Ama umeona messages na kwa archive. Unapata messages zimekuwa archive.
So lazima. Yo man, vipi sana? Nataka uniambie kama unajua message kama hii.
Message gani?
Ushatoka class, niko hapa baza. Ukaambiwa kuja hostel, sikuenda. Ati I hope you are alone, I want privacy. Ati acha niwapige exile, just come, watakuwa wametoka, lakini wasipotoka shauri yao, watawatch, they can't withstand. Wanajua tu vile unamuona. Ati kwani unataka ninyamazie? Uta Shai chat na bibi yako vitu kama hizo?
Nishawahi, lakini ilikuwa kitambo sana. Ilikuwa kitambo.
So hii unadhani ni wewe ama si wewe?
Hapo.
Naona hapa sijasema kitu between me and Mike, nani ameweza by the way? Ati ni obvious. Okay, Mike is too official and boring in a way. Wewe on the other hand, you are too nasty and interesting. Most ladies love those who go down on them, na hiyo ndio one of the most turn-ons I enjoy from you. Otherwise singe risk kuikujia hadi kwa hostel. But usionye sana, having on mind student wako na AIDS wengi. Jamaa kamwambia I only have two ladies, I smash raw. Wewe tu na Njoki. The rest huwa hata nikiwa mlevi ni CD tu. Tiacha nichukue bike na kam sawa. Nisaidie tu Mike. Six, niombe bro 5K but usimshoni yangu please. Nimeshikwa na bangi na sitaki ajue hata jam. Ati hebu nimuongeleshe na wewe pia nilikwambia ukuwe keen pia. Ati ni jamaa aliniseti juu walikuwa so intentional sawa, ati ni sawa anaongea na yeye. Ama si una chat hizi vitu. Thanks. 13th February. Kesho ni Valentine form, bibi yako alimuuliza. Ati nitakuwa na Njoki, si ukaa Monday after class please. Namaliza classes by saa 8. Ati ni sawa tu but I'm jealous. Ati naelewa. Ama hata Sunday acha nikam. I got you. Ati ni sawa tu. 20th February, si ukikuja utaniletea food. Jamaa amemwambia, akasema ni sawa. First March. Jamaa amemwambia Glenn anadai namba yako nimpatie. Akasema kwani ananitaka ama juu nilimshow ako hot? Akasema ni kama mnafaa muonjani ndio mkuwe sure kama mnatakana. Ati kwani hautakuwa jealous Alex? Ati mimi siwezi kati. Niko sawa. Be honest, unamtaka. Ati siwezi mind, bibi yako anamwambia. Ati nitaorganize mimi niwachie keys. Sitaki pia aone niko that cheap, nitamsumbua kidogo ati. Hiyo sasa ni yenu. Akamtumia namba pa 011 5876 bla bla second sawa thanks. Huyu Alex mwenye anakudishia bibi, unasikia hapo vizuri? Simu yako tu. Kama ni ndio ama ni wewe ndio Alex. They are just like that. Sasa hii hauna haraka.
Kwanza I feel to hizi ni vitu gani nasoma? Nimekuuliza swali. Hizi ni vitu gani nasoma?
Hello. Umekuwa bubu. What are these?
Hizi ni message za Alex.
Nini mnafanyanga na Alex? Sema tu kweli. Unajua vizuri hiyo si jina yangu. Bro, Alex ni brother yangu mdogo. Anasomea tu second year. To add on to that, namlipia hostel Ngara 8500.
Ngara.
Na hadi saa zingine anakujanga kwangu kutulia. Juu si mshuko, juu ni brother yangu mdogo. Na hizi ndio vitu zinanifanyia surely.
Niachana na miaka ngapi?
8 years.
8.
8 good years. Wewe mwenyewe unajua like sisi ni maorphans, honestly speaking. We are literally orphans. I raised my brother since high school. Form 1 nimemlipia fees. Tukaenda hadi form 4. Akafail. None of my relatives or our relatives wakakataa kumchukua. Ni mimi ndo niliendelea na yeye. Cause nasemanga blood is thicker than water. But what is this?
Babe.
Mimi don't believe me wallahi, I swear.
Babe.
Nane nini unafanya na kijana mdogo hata wewe mtu campus? Hadi unaenda hostel.
Honestly.
Wewe unaenda hostel.
Alafu nasoma hapo 5K.
Nilikuwa nampeleka aende akanunue vitabu.
Vitabu surely.
Yeah.
Vitabu na ukiniambia unaendanga shule. Ukirudi hapa ukinidanganya ati ndio niko kwa njia, kumbe unaendanga kwa Alex. Surely.
Hapana.
Anaenda shule yeye pia.
Pia yani mimi unaweza dimuuliza nani anakulipianga fees.
Wewe.
The reason why I paid for her fees is because sikuwa nataka akuwe housewife. Niliona hii ni upuzi kwangu. To add on top of that, tuko na mtoi, a 2-year-old child, honestly speaking. And then tumempeleka daycare. The same same person who is me ndo tunalipia daycare. And this is what she does to me.
Babe, I'm sorry.
Mimi don't. Honestly don't. Alafu nimekumbuka kitu, nimesoma hapo 5000.
Sasa uko sorry for what?
Ukiniambia ulikuwa unataka examination ya tena 5000.
Shikwa na sitakuambia, ilibidi nipitie hivyo. I'm sorry babe.
Na wewe umwambii kama nani na unajua ni huyu ndo brother yake.
Angemwambia angemsikiza.
Honestly,
Babe, pole.
mimi don't. Yaani mnavuta bangi nyi wawili juu ya kushikwa.
No.
Unavuta bangi pia wewe?
Sivuti bangi.
Na mnafanyanga nini Alex akikujanga?
Alex, hakuna kitu tunafanya.
Oh, kuna na hizo message zinasema nini?
Alex.
So you want to tell me mimi ni mjinga, si ndio? You're taking me for granted, honestly, babe. Like, so, I don't know, honestly. Mi nafanya kwa parastatal. Pesa inakujanga after taxes inakuja 45,000 na nakuanga na budget. Hizo budget nafaa nilipie nyumba, nilipie stima, nilipie daycare, nilipie bra zangu hostel na shule, na bado tena nimlipie school fees yake na plus fare on top. And this is what she does to me. Is that really fair? Wewe kama mwanaume, sema tu ukweli. And this is why umeona hadi nikikwambianga mimi sifanyangi juu I think about her. And her, she doesn't think about me, about the relationship, about our child, honestly. 2-year-old child. Damn. So ingekuwa yeye anafanya hivyo, ungefeel aje?
Babe.
Mimi don't.
Babe, calm down.
Don't. Honestly speaking. Don't. In fact, I don't know. Sijui hadi nipigie brother yangu ndio akuje. Mi
Babe, usimpigie. Babe, tunaweza settle.
Ako shule.
Last time nilimpigia alisema ako hostel, hana class. Acha nimpigie nione.
Babe, usipige. Achana yeye.
Uko.
Tunaweza sort kila kitu.
Uko. Uko. Acha niongee na kijana mwenzangu hapo. Wewe uko.
Tunaweza sort kila kitu. Usimpigie babe.
Nimesema uko. Uko. Uko.
Kama nataka kusort nini kila kitu.
Uko. Uko.
Mpigie tumsikie.
Babe, usipige.
Mimi don't. I can't believe this.
Yo, kwaje? Si kama hii uteremke na hii nje hapa chini. Kuna mzigo imekaa. Utakupeleke mtaani. Si hapa kwa njia madhe, hapa kwa Mama Steve. Wewe fika. Wow.
Au kijana ama kwako?
Nimesema ati ndo nalala. Si nilikwambia vile last time aliniambia na class. Like
Ako kwako sahihi. Anakaanga kwako saa zingine pia hostel.
but kwangu si mbali, ni hapa tu Pombe na kwa nje ya left.
Kwako ni mbali.
But honestly speaking, with everything that I've done for you, nimesacrifice vitu zote. Nikijiambia like I have a perfect wife. She's loving, she's caring, understanding. Haendangi kuitanga third parties. Anakujanga ki.
Babe, bado wewe unajua naendanga shule.
Shule gani? Nionyeshe vitu zenye umesoma. Honestly, nionyeshe vitu zenye umesoma. Give me a book, show me what you've learned. Apart from pesa zangu ndo zinaendanga into waste. Ndo unasema unasoma. Don't talk to me. Like,
Kwako hadi hapa ni how long?
I don't know, around 5-10 minutes maximum.
Acha tu chill tu, tukue tu patient.
Babe, pole.
Kama atakuja tu tukue tu patient mkubwa.
Pole.
Tukue tu patient jamaa kuja.
A few moments later.
Washe. Hata kabla umuulize swali. Ni aje mkubwa kiasi? Uko fine. Umeona sura kama hii before? Huna habari. Tuongee na brother yako. Kuna kaajali kidogo kimetokea.
Umesema ati
Songa tu kwanza. Sikanya, bro, songa tu sikanyago. Kuna kaajali kimetokea.
jai.
Kuna tu kidogo tu. Kitu noma tu. Muulize atakwambia.
Tumesema nini hiyo imekuja?
Niko na tu swali. Like literally. Na si joke. Ukikujanga kwangu unakuja kufanya nini?
Mbona square?
Nimekuuliza. Ukikujanga kwangu, si kwako, kwangu. Unafanyanga nini?
Sinakuja tu kuchill kidogo tu.
Ongea bwana, ongea, ongea. Sikusikii.
Sinasema yani ya nini? Sinakujanga tu chill tu kidogo nini kuocha ama kusoma soma kidogo kidogo.
Oh. Ah, katia simu. Hello.
Kuna shida?
Ah. Hizi ndio vitu tunakujanga kuchill. Shika simu.
Nini hizo?
Hizo ndio vitu tunakujanga kuchill kwa nyumbani. Umesema unakuja hapa kuchill, kuwatch TV, kukunywa juice. What do you have that I don't have? To the point of una compare mimi na wewe to my wife. To who nani ni mtamu? Surely, what kind of brother are you? Hata kama umekuwa jitu la miraba nne, but I'm still your older brother. Remember that. I'm still your older brother.
Sorry. Sikumaanisha bro, sorry. Niko sorry.
Mbona unalala na nini yaje? Unashinda na umeachana na miaka ngapi?
Miaka 8.
Miaka 8.
8 fucking years. To you, he is a child. Only 19. Yeye ni mtoto. Ndio ameenda kuchukua waiting card juzi ya ID. And you just go hoeing around. Literally speaking. Like tuseme tu kweli. Back to you. As your brother.
Siku mingi. Ilikuwa tu ili happen tu bahati mbaya.
Umekuwa kigugumizi.
Bro, sorry, I'm niko sorry bro.
Hata usimpige, hakuna haja umpige.
Niko sorry.
Sorry for what? Sorry does not change anything. Unajua we have a child with her.
2 years ama hujui?
Niko sorry, niko sorry.
Unajua anaitwa Angie, si ndio? But yet you still go and go around with my wife. Hadi huyu sina sijui tena nitamwambia. Like honestly speaking, kazi yangu na ndio vile nimekwambia ile nikifanya kazi parastatal, nikikatwa mshahara 45,000 nikibudget, nilipia huyu na huyu and my younger sister mwenye ako ushago. Literally. And this is what they do to me. Like mimi ndo nategemea kwetu. My uncle or our uncle alimkataa juu alifail, but I took up the responsibilities. Anajua we are orphans, tuko watatu, I'm the oldest. Hii ni kiburi tu amejaza juu ako na mwili na kutumia pesa zangu. Na ile 5000 inaliniomba, kumbe mlienda kuvutia bangi nyinyi wawili. Shenzi sana. Mlienda kuja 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 kuja.
Niko sorry, niko sorry bro.
My sorry does not change anything.
Sikumaanisha.
Ulimaanisha ni hapo ulimaanisha nini basi? Awe pia we, acha kusema kuja kuja. Ulimaanisha nini nyinyi wawili basi?
Ilikuwa tu once, ilikuwa bahati mbaya.
Once. Let. Ah, fungua simu tena. Fungua simu tena. Leta hiyo simu. First Feb, hapo ndo mlianza kuongea. Mkaendelea hivyo, mkaendelea hivyo, and then kitu imeniuma as your brother and also you as my wife. Uko na audacity. Like audacity. And then unasema ni obvious Mike is too official. Yani unaona mimi am too official. Brother yangu ndo anakubamba, si ndio? What does he have that I don't have? Yeye ni mwanaume. Ako na makende, niko na makende. Ako na kichwa, niko na kichwa. Ni nini hana na mimi sina?
Babe, pole. Pole babe.
Bro, niko sorry. Bro, niko sorry, ita happen tena.
Sorry cannot change. Ushafanya, ushafanya.
Ita happen tena. Wala. Eh, nakuwa sure.
I trusted you.
Ilikuwa tu by mistake.
Ile siku ulinipigia ukiniambia unataka wifi. Si mimi ndo nililipa. Food yenye ulikuwa unaniomba kila wiki. Si mimi ndo nililipa. Chiki bro, mimi. Vile ulikuwa umeniuliza mara ya kwanza kuhusu nikipata metreat me, I'm done. Honestly. I'm done.
Bro, see. Niko sorry.
Babe. Babe, we can talk. Babe, we can talk.
Hata nyinyi mna embarrass tu. Hey, enda tu mbele ni ndugu yako. Lakini unapenda watu nasty. Nasty boy. Hey bro, badala usome bana.
Mimi
Badala usome wewe sasa unachoma. Kwani hakuna mademu tuka.
nilikuwa mimi alikuwa na simu hadi mimi sikuwa nataka.
Wewe ndio unatetea mtoto mdogo.
Ni yeye alianzia. Wewe
Kwani wewe una akili, unasema wewe ndiye alianza wewe huku ungekataa. So yeah, nendeni mbele tu in the nasty way. Sasa siwezi wasaidia hapo.